Utawaambia nini watu katika kutafuta maisha pamoja na furaha? Binadamu humlazimu kuhama sehemu moja na kwenda sehemu nyingine ili kutafuta mafanikio. Ingawa mara kadhaa wapo waliofaulu na wengine wakafeli na kuamua kurudi walikotoka. Nikirejea katika historia takatifu ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, naye pia baada ya kuona mambo hayaendi sawa katika mji wa Maka, ndipo akaamua kuhamia Madina, na hiyo ikawa miongoni mwa sunna kubwa sana ambayo Waislamu wengi wamekuwa wakiifuata katika dunia ya leo, kwa kuamua kuhama na kwenda kutafuta mafanikio katika maeneo tofauti. Tukirejea katika soka, kila mchezaji katika karia yake hutamani sana kuwa miongoni mwa wachezaji ambao wamepitia katika timu zenye mafanikio mbalimbali kwa kubeba mataji pamoja na kufika kwenye hatua za juu kisoka. Na hii imekuwa ikiwavuta wachezaji wengi sana duniani. Pale Manchester City nahodha wao Gundogan, kwake ilikuwa kama ndoto kutoa mataji matatu makubwa kwa msimu mmoja pindi alipokuwa Dortmund, lakini hilo limekuwa jambo la kawaida kwake pindi alipotua katika jiji la Manchester. Na wapo wachezaji ambao kama vile walikuwa wakihama na mafanikio yao katika timu, kama utamkumbuka Samuel Eto'o ambaye baada ya kuchukua Champions League akiwa na Barcelona, ikawa ni kama vile lile kombe kuhama nalo na kwenda nalo Inter Milan. Na hata Ronaldinho pia kwake ilikuwa ni kama vile kuhama na mataji yake. Nikirudi kibongobongo, basi naweza nikasema Hamis Tambwe alihama na mataji yake kutoka Simba na kuyapeleka Yanga. Lakini mbali na hao, pia wapo waliojaribu sana kutafuta sehemu ambazo wangepata mataji mbalimbali, lakini ikawa ni kama wangepishana na gari la mshahara na kubaki midomo wazi na kushindwa ni kipi watawaambia watu mpaka wawaelewe. Kama utamkumbuka yule nyanda wa Italia aliyeitwa Buffon, basi utaelewa maana halisi ya kutangatanga, kwani licha ya mataji mfululizo ya ligi kuu wakati akiwa Juventus, lakini shauku yake ikawa ni kutoa taji la UEFA Champions League, na ndipo ikabidi ahamie kwa vigogo PSG. Lakini wapi, hatimaye akastaafu huku akibaki na ndoto pekee ya kushiriki michuano hiyo. Kuna mwamba mmoja kutokea Brazil, alikuwa ni mshambuliaji ambaye kipa yoyote hakutamani kukutana naye kutokana na vyenga vyake vya maudhi. Na huyo si mwingine ni Ronaldo de Lima, ambaye licha ya kuzunguka sana katika vilabu vya Ulaya, lakini naye akastaafu akiishia kuwa na ndoto ya kulitwaa taji hilo. Inawezekana kuna nyakati mchezaji anakuwa hana jinsi kuachana na timu, lakini siku zote mashabiki hawaelewi hilo. Wanachozingatia ni furaha tu pindi mchezaji anapokuwa uwanjani, na hapo ndipo kazi kubwa ya kujibu maswali hayo inabaki kwa mchezaji pindi mambo yakienda tofauti. Katika soka la Tanzania kwa sasa, Feisal Salum ndiyo mchezaji pekee anayepitia msoto huo kwa sasa, kwani ile ndoto ambayo wengi walikuwa wakiiota kwa timu ya Azam imekuwa ni ngumu kubashirika. Sitaki kusema labda kuna laana ya mashabiki wa wananchi bado inamzunguka mwamba huyo, na sitaki kabisa kuhusianisha na ile kebehi aliyoifanya katika fainali ya Ngao ya Jamii. Lakini kwa hapa palipofikia, hata kama wewe ndio ungekuwa Feitoto, kwa kile kinachoendelea Azam FC utawaambia nini watu hadi wakuelewe? Mimi nakuelewa sana Failasufi, lakini ni ngumu kulichukua kundi la watu na kuamini kile unachokiamini katika mawazo yako, maana sio kila mtu ataguswa na kile unachokipitia. Amka mpambanaji, kwani ukilala utajikuta historia ya Ronaldo de Lima na Buffon ikikunyemelea taratibu. Lakini la muhimu zaidi, tupe muda nafasi, maana kwa sasa hakuna atakayeamini kile kinachosemwa wakati kipo anachokiona. Kwa kilichotokea, acha waamini kama ilivyotokea, hata kama itakuwa ni fedheha, lakini ni busara kukaa kimya kuliko kuongea, maana ukiongea hakuna wa kukuelewa.
Na nakumbuka yale matamanio yako ndani ya msimu huu na ukaanza vizuri kuwasulubu matajiri wako wa zamani, lakini kwa hili la Champions League ni bora ukae kimya tu mtu wangu. Licha ya kukaa kimya utaonekana ni mnyonge, lakini siku zote kukaa kimya ni dawa kuliko kujifanya unajua kuongea sana. Maana kwa hili lililotokea utawaambia nini watu? Simaanishi ule wimbo wa Jay Melody, na sitaki kusema kwamba umepishana na gari la mshahara. Maana yule swahiba wako Aziz Ki hivi sasa akaletewa akina Pacome na Chama, huku akipewa zawadi ya Mobeto kama kifungashio. Ila kwa upande wangu ninachokushauri, kaa utafakari kwanza. Utawaambia nini watu Feisal? Makala hii imeandaliwa na kusoma kwako nami Halima Suleiman. Endelea kufuatilia Mpenja TV kwa maana sisi tunazungumza michezo.